Binti yoyote anapofikia hatua ya kusema sasa nachumbiwa, lazima kwanza awe anaelewa anayemchumbia, sawa? Anayemchumbia huyu jamaa ni kipofu au sio kipofu? Tuko pamoja? Maanake ni nini? Kwa mfano, juzi nilikuwa nacheka sana kwenye group yangu la WhatsApp. Kuna binti alimuuliza ninja wake, akamwambia, hivi unanioa lini? Akamwambia, mimi sielewi, ngoja tu tucheki cheki hii miaka miwili mitatu tuone mwelekeo unaendaje, alafu ndio tutaona tunafanyaje. Sasa hii ni aina, mimi naambia tu wazi, binti unapokaa kwenye mahusiano ambayo kijana haelewi anaoa lini, haelewi analeta posa lini, upo na ninja ambaye ni kipofu. Dakika yoyote ile tegemea kuumizwa. Tuko pamoja? Nitegemea wanawake wangenishangilia kabisa. Dakika yote unategemea kufanya nini? Kuumizwa. Kwa sababu gani? Unakaa na mtu ambaye haelewi kesho yake, haelewi. Na mara nyingi, ngoja niwape siri wanawake, wanaume wasisikilize. Ukiona mwanaume haelewi muda au mwaka ambao anapaswa kukuoa, sawa, it is simple, bado yupo kwenye machaguo, yaani hana uhakika kama ndio wewe au vipi. Kwa hiyo anajaribu kubalance. Akitokea mtu katikati hapo utasikia, yaani mimi saizi sina amani kabisa, nakosa amani kabisa. Hajapokea simu yako mara mbili, ukimuuliza, basi nilikuta moyo wangu hauna amani kabisa kupokea simu yako. Hao maninja.